La kwanza. Jambo la pili, mwanaume anahitaji mwanamke anayemheshimu na kumnyenyekea. Na kwanza nilikuwa nazungumzia upole na ukali, lakini cha pili ambacho ni kikubwa sana, mwanaume anahitaji mwanamke ambaye atamheshimu na kumnyenyekea. Kule kwenye psychology wanasema hakuna mwanaume mkorofi kwa mwanamke mnyenyekevu. Hamna. Hakuna mwanaume mgumu kwa mwanamke mnyenyekevu. Ndugu yangu pale amezungumza Victor. Mwanamke anayo nguvu ya kuweza kumburuza mwanaume kufanya kitu chochote. Chochote kile. Mwanamke anaweza akamfanya mwanaume akampenda sana Mungu. Mwanamke anaweza akamfanya mwanaume akatoka kabisa kwa Mungu, akaachana Mungu kabisa. Nguvu hiyo anayo mwanamke. Na hata polisi wanajua jambazi aliyeshindikana kukamatwa na polisi huwa anakamatwa na mwanamke. Polisi wakimshinda jambazi sugu, hawaendi tena na silaha. Wanaenda wanamtafuta mwanamke, wanamtuma mwanamke. Mwanamke atamkamata yule jambazi kiulaini. Wanasema kama vile kumwangusha tembo kwa ubua. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume ndani mwake kinachomlegeza ni unyenyekevu wa mwanamke. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 16 mstari wa 4 na kuendelea, utakutana na habari za Samsoni. Samsoni toka amezaliwa amechaguliwa na Mungu kwamba atakuwa mnadhiri, atakuwa shujaa wa Israeli. Kapigana vita, ameua Wafilisti kwa mamilioni. Wafilisti wametafuta, unajua Wafilisti ni wanajeshi, ni watu wa vita. Wametumia mbinu zote za kijeshi kumuua Samsoni, wameshindwa, wamechemka. Wametumia kila aina ya mbinu, intelijensia wote wamefanya kila waliloweza, hawakufanikiwa kumuua Samsoni. Wakagundua hii siri, wakasema mtafute mwanamke, mwanamke ndo atakayetufanyia. Ukisoma maandiko anasema wakamwendea Delila na wakampa assignment, wakamwambia Delila, tunakuomba mbembeleze. That's the key. Mwanaume anahitaji kubembelezwa, sio kufokewa. Kama amekosea, we mbembeleze, we shuka, mbembeleze, you get him. Maana wewe unataka upate unachokitaka. Hizo ndo mbinu sasa za kupata unachokipata. Lakini wewe ukiwa mkali na yule akawa mkali, mwingine alikuwa anafundisha akasema, mimi nitambembelezaje? Mimi sio bwege bwana, si ataniona mimi bwege. Nikasema a. Unyenyekevu sio ubwege. Unyenyekevu sio ubwege. Na ukishindwa kuwa mnyenyekevu hautaweza kumkamata. Kuna mamia kwa maelfu ya wanawake wanaomvizia mwanaume. Bahati mbaya katika sensa wanaume ni wachache sana, wanawake ni wengi sana. Na kuna wanawake mpaka Yesu atarudi. Ingawa nikisemaga ili watu hawapendi, lakini this is the truth. Kuna wanawake mpaka Yesu atarudi hawataolewa. That's the fact. Hawataolewa. Kwa nini hawataolewa? Kwa sababu kule kwenye psychology nisoma kitabu, mwandishi mmoja anasema ili wanawake wanaostahili kuolewa waishe wote waolewe, inabidi kila mwanaume apewe wanawake wanne. Ndo listi itaisha kwamba kila mwanamke kaolewa. Kwa hiyo hakuna uwezekano kila mwanaume akapewa watu wake wanne wanne. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna wanawake ambao mpaka Yesu atarudi watakuwa hawajaolewa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huko nje mwanaume ni dili. Kumpata mwanaume ni dili. Na sasa hivi inazidi kuongezeka. Wadada wengi sana kule makazini, maofisini wameshakata tamaa ya kuolewa. Sababu bwana, mimi natafuta tu mume wa mtu anizalishe basi. Anizalishe tu basi. Nipate naye tu mtoto. Tena anasema mimi nitalea mwenyewe wala sihangaike sijui matuzo ni nipe mbegu tu. Wewe nipe mbegu tu. Na wanaume wengi wanapenda ofa kama hizo, wanapenda tenda kama hizo. Kwambia kwa hiyo mambo ya kulelea ni wewe usihangaike na kulea. Nitalea mwenyewe. Wewe ni nyunyuzie tu tone tone tu. Basi. Kwisha. Na wanaume, ngoja niwaambie wamama, wanaume wengi wa sasa Wana watoto nje ambao wewe hujui, kwa sababu wanawekwa kwenye kona. Binti anatafuta mtu wa kutembea naye, mtu wa kwa sababu binti naye ana feelings zake. Kuna wakati naye anakuwa anasikia hamu. Sasa hana mume, hajaolewa, hana mchumba, hana nini, anakutana na mume wa mtu, anambana, anamtight mpaka anambwaga chini. Hakuna mtu atajua. Tunafanya siri siri, na wengi wanaenda huko. Sasa nyumbani kukiwa na mazingira mabaya ambayo ndio ya huyo mke ambaye anang'aka, hana unyenyekevu, hajali, hana heshima, hana nini, mara moja mume anaenda. Kwa hiyo wamama, akili kichwani. Na hii ndio sababu makahaba wanapiga bao ndoa za watu hapa. Hii ndio eneo ambalo makahaba wanatake advantage. Kwa sababu mwanaume akikamatwa na kahaba, kahaba anajua jinsi ya kubembeleza. Kahaba anajua jinsi ya kupetipeti. We jeuli, we ngangali. Sinibabaishe bwana. Kwanza tuna haki sawa 50-50. We 50 mimi 50. Haki sawa. Wewe ndio utaluzi. Kahaba akimpata mwanaume, anambembeleza, anampokea, anamuonyesha mahaba. Siku za leo hamna mahaba. Kwenye ndoa hamna mahaba. Mahaba yako nje. Kwa machangudoa, kwa michepuko, lakini sio kwenye ndoa. Mahaba utayaona kwenye function kama hizi. Hapa ndo utaona mahaba yote ya kufanyana nini, ya kufanya nini, ya kukumbatiana, ya kufanya nini hapa, lakini sio kwenye ndoa. Kule hamna. Siku moja mtu mmoja alikuwa anafanya seminar. Alikuwa anaongea na wanaume. Akawa anafundisha mambo haya, akauliza wanaume, wewe mwanaume mara ya mwisho kumwambia mke wako nakupenda lini? Kila mtu akasema, mimi leo, mwingine mimi kila siku, mwingine akasema okay sawa. Sasa tufanye hivi. Chukua simu yako, andika message kwa mkeo. Kule make wake zao hawako pale, wako wanaume watupu. Andika message neno moja tu, nakupenda mke wangu. Basi. Kwa hiyo hiyo haina shida, wakachukua zile message wakaanza kutuma tuma. Hawakujua muhusika facilitator alikuwa na maana gani. Walipotuma akasema kila mtu ameshatuma, kila mtu ametuma, haya sawa. Sasa badilishaneni simu. Simu yako mpe jirani yako, tusubirie message atakayojibu mkeo. Tuone atasemaje mke wako. Kwa hiyo baada ya muda message zikaanza kulia, message zikaanza kuingia. Kwa hiyo facilitator akasema kila mtu asome message ya mwenzake. Wa kwanza akasimama anasoma jibu la mke. Message anasoma. Mwanamke alipopokea ile message akajibu, "He? Mwenzangu umekumbwa na nini?" Mtu mwingine akasimama na akasoma jibu la mke, mke alipopokea message akajibu akasema, "He? Kwani nani mwenzangu?" Maana huyu hawezi kuwa mume wangu huyu. Huyu hawezi kuwa mume. Kwa sababu neno nakupenda ni gumu sana kulisikia kwa wanandoa. Utalisikia kwa wachumba, lakini sio wanandoa. Ushamuogesha mke wako? Ushawahi kumuogesha mkeo? Wanaume. Ushamuogesha mkeo? Mara ya mwisho kumuogesha mke wako lini? Wamama. Ushawahi kumuogesha mume wako? Wewe muogeshi. Lakini akienda kwa kahaba kule mwanaume anaenda kwenye beseni. Boge kama mimi hivi naelea kwenye beseni. Kahaba nikijaribu kujisema, usiguse. Linapishwa dodoki pale, maji ni ya moto, unasuguliwa magamba, unaoshwa masikio, unaoshwa pua kwa ulimi, unaoshwa nini kwa kahaba. Ndio maana mwanaume yuko lazi alale kwenye boksi kwa kahaba kuliko kwenda kulala kwenye 6 kwa 6 kwa mkeo, kwa sababu ya service. Ushamhudumia mkeo, ushamhudumia mmeo. Ushamnyoa mme wako wa mama, ushamnyoa mmeo ya kiote yale mandevu ya kule bondeni, ushamnyoa mume wako. Kwa sababu akienda kwa kahaba anabaa, tulia hapo, jilaze hapo, unatoka na kipara, kipara ngoto. Uliingia kama rasta, leo unatoka na kipara. Analazwa pale mbaba wa watu, bonge la mtu.
Ofisa mkubwa kule anapigiwa masaluti, anaheshimika. Pale kwa kahaba amelazwa, kalala chali. Wembe unapitishwa. Krr, krr, krr. Unakuta sasa baby, angalia usije ukanikata bwana, ikawa kesi. Wewe umeshawahi kufanya hivyo? Hujafanya. Kwa hiyo kuwa mnyenyekevu mwanamke.